Yes, my people, ni time ya Info Entertainment kutokea hapa Mwalu Online TV. Mimi naitwa David Mluseke, MD the Icon Master, na kusanua michongo mbalimbali ambayo inahusiana na masuala mazima ya burudani. Bana, siku za hivi karibuni kulikuwa na zoezi la utolewaji wa tuzo kule Zanzibar za Trace Music. Sasa bwana, tulishuhudia wasanii mbalimbali wakipata tuzo zao. Hapa Tanzania alikuwepo Jux pamoja na Nandy, lakini pia kimataifa Rema aliondoka na tuzo tatu na wasanii wengine wengi waliondoka na tuzo. Lakini pia tunafahamu kulikuwa na show kutoka kwa wasanii ndani ya ardhi ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Sasa moja ya ishu ambayo imeibuka siku za hivi karibuni ni kuhusiana na maoni ya kwake Master J. Huyu bwana ni gwiji wa maproducer hapa Tanzania. Alisema kwamba wasanii wa Tanzania hawawezi kuwashinda wasanii wa Kenya katika masuala mazima ya kuimba live. Sasa hii imekuja kuleta maoni tofauti tofauti kwa watu ambao wanaushabikia mziki wa Tanzania, hasa wakimsema kwamba Master J aangalii kama kuna watu wanajitahidi na wanafanya vizuri kuliko wa Kenya. Sasa Alikiba ni miongoni mwa wasanii ambao wamechukizwa sana na hilo na ameweza kuandika ujumbe mzito kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika hivi: umekuwa ukiropoka sana mitandaoni bila kujiheshimu wala kuheshimu watu. Sijui unajiona nani, yani kama vile wewe ndio unapandisha watu daraja katika maisha. Mabadiliko yako ya akili unayaweka hadharani. Unataka tujisikie vipi sisi tunaokuheshimu? Unaropoka sana siku hizi. Umesahau brandi yako uliyoitengeneza miaka mingi. Unahitaji kunyamaza. Sio kila kitu watu wasubiri utasema nini. Una dalili zote za upinde, maana umekosa heshima. Ni ujumbe ambao Alikiba ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na umefikirisha sana watu, lakini wewe una lipi la kuweza kuzungumza? Charaza ujumbe wako na tuambie kwamba Alikiba alikuwa akimaanisha nini kwa Master J baada ya kuandika ujumbe huu mzito wa kwamba umekuwa upinde na kumtaka kwamba aweze kujiheshimu na kuthamini kile kitu ambacho ameweza kukitengeneza kwa miaka mingi. Ilikuwa ni time ya Info Entertainment. Mimi naitwa David Mluseke, MD the Icon Master Fantastic mwenyewe. Endelea kunifuatilia kupitia ukurasa wangu wa Instagram, andika official Mluseke, TikTok unaandika MD Presenter the Icon Master, na sign out. What's poppin'?